Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallama ala habibihi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuna binuri lfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wala na'lamu wa anta alamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tukiendelea na darasa yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kutamka yale ambayo kwamba yanamridhi yeye, lakini pia anaturudishia sisi kheri nyingi na mafanikio. Na leo katika lengo lile lile na umuhimu wa kuongezeana maarifa ili tupate kupanda katika murtaka na daraja za imani, leo nataka nikumbushie jina la Mwenyezi Mungu tukufu, walillahi alasmaul husna. Mwenyezi Mungu anayo majina yake mazuri, akasema fad'u biha, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia majina hayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia majina hayo. Na jambo hili wamefanya sana kazi kubwa wanachuoni waliotangulia, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Wametuwekea majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila aina. Leo nifike pahala kukwambia hata ile unayoijua inaitwa Nabahani. Ile Nabahani inanasibishwa tu na mtunzi wa kile kitabu Sheikh Yusuf An-Nabahani, lakini yale aliyoyaandika mle ndani ni majina ya Mwenyezi Mungu 99, akayatengenezea nadhmu tu, yani akayatengenezea ushairi, ndio nadhmu. Leo naitaja hivi kwa sababu imekuwa ni tabu kubwa mitaani, watu hawaitaki Nabahani, na vile inavyoitwa Wasilatu Shafi. Huyu anasoma Wasilatu Shafi, shirki. La ilaha illallah. Hebu tuulizane kama hatujui vipi Wasilatu Shafi itakuwa ni shirki. Hebu soma ubeti wote uliokuwa mle ndani alafu ufasiri uone kwamba hapa kama kuna shirki. Labda hiyo neno tulosema laulahu ma kunna, laulahu ma kunna wa ma bakina, ndio matatizo yako pale. Laulahu ma kunna wa ma bakina sio kwa maana hiyo unaoijua wewe, hapana. Njoo madarasani, wafate watu kabla hujapinga, waulize nini maana ya laulahu ma kunna wa ma bakina, ile hei inarudi wapi? Sina haja ya kuyazungumza hayo hivi sasa, lakini leo nimeyazungumza haya ili nikutoe wasiwasi. Wasilatu Shafi siyo shirki, ni majina ya Mwenyezi Mungu. Maana ni Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu Allahu ya Allahu ya Allahu. Maana ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ya malja alqasidi, ewe tegemeo la mwenye kumkusudia, ya ghauthahu, ewe mwenye kuwaokoa watu. Shirki kwa Allah ndio leo shirki kumwomba Mwenyezi Mungu? Hapana, tusiwe wa haraka kupinga kwa sababu tu tunasikia. Na hii sasa hivi imekuwa watu hawafundishani elimu, wanafundishana misimamo. Watu hawafundishani maarifa, wanafundishana fikra. Tunatakiwa tufundishane elimu na maarifa, sio fikra tu kwamba usione, hapana. Mle ndani Allahu ya Rahmanu ya Rahimu, Allahu ya Hayyu wa ya Qayyum. Aya, shirki kwa Allahu ya Rahmanu ya Rahimu, Allahu ya Rahmanu ya Rahimu, kweli itakuwa ni shirki? Hebu lifikirie vizuri na muulize anayekwambia hili ndani humu kuna shirki, akwambie hiyo shirki iko wapi. Sikukusudia kusema hayo leo, nilichokusudia nataka kuelezea asma, majina ya Mwenyezi Mungu, na ndani ya majina ya Mwenyezi Mungu kuna Ismullahil A'zam, jina la Mwenyezi Mungu tukufu zaidi, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jina hilo, basi dua yake hiyo hairudi nyuma, inakubalika. Ismullahil A'zam. Kuna hadithi chache hapa niziseme kwa mujibu wa kitabu nilichokuwa nacho mbele ili tuongezee maarifa. Imepokewa hadithi kutoka kwa Saadi ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu qal, amesema Saad ibn Abi Waqas kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'watu dhinnuni, dawa ya mwenye nuni. Hapa anakusudiwa dhinnuni ni Nabii Allahi Wa Mwenyezi Mungu ni Yunus, ndio anaitwa Dhunnuni, na tutaelezea huko mbele nini maana yake. Anasema dua ile idhdaa wa huwa fi batni lhut, pale alipoiomba ilhali yeye yupo katika matatizo katikati ya tumbo la samaki mkubwa, chewa, wengine wanasema nyangumi. Hebu fikiria mtu anakuwa ndani ya samaki, tumbo la samaki, katika jaufu ya tumbo la samaki, si ndio kishaangamia huyo, kishamalizika. Lakini pamoja na matatizo hayo yupo katika dhulumatin fauka dhulumatin. Alisema maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, hakika mimi nilikuwa katika wenye kujidhulumu. Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Inapatikana hiyo katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu ameeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu, hakika mambo yalivyo, lam yad'u biha rajulun muslimun, lam yad'u biha rajulun muslimun, haombi kupitia dua hii mja yoyote Muislamu fi shay'in, katika kitu chochote, qattu kabisa, illa stajaba lahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkubalia dua yake. Chukua hii itie katika maisha yako. Wewe unaopata tabu kuhangaika kwa waganga, kuhangaika kwa maaskofu, kuhangaika, unahangaika sana, dua unayo, tumia dua ya Dhinnun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kariri neno hilo katika maisha yako. Huna kazi wewe, unapata tabu, unahangaika, kariri neno hilo. Unauguliwa, unahangaika, kariri neno hilo. Unapata mashaka mengi duniani, unapata pata dhiki, kariri neno hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia katika maisha yako. Kariri sana neno hilo, Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. La ilaha illa anta subhanaka. Sawa? Kwa hiyo unatakiwa ulikariri, yani ulirudie rudie neno hili katika masaa 24 ya kila siku. Una matatizo mengi wewe na mimi nina matatizo na mwingine yote ana matatizo anayenisikiliza hapa, aseme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Neno hili amelisema Dhunnun, mmoja wa manabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namna yake katika haja zako za aina yoyote, katika matatizo ya aina yoyote, unaweza ukalikariri hilo neno mara kadhaa, kisha unamwambia Mwenyezi Mungu, nimesema neno hili kwa sababu na tatizo kadha kadha kadha. Ndio inavyokuwa, unatanguliza ili neno kisha unasema ile haja yako. Haya, na hadithi nyingine, wa an Buraida radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumsikia mtu yakulu, anasema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni, hakika mimi, as'aluka, na kuomba wewe, bianni, kwa sababu tu mimi, ashhadu annaka antallahu, nashuhudia kwamba wewe ni Mwenyezi Mungu wa haki, la ilaha illa anta, hakuna mola mwingine zaidi yako wewe. Al-ahadu, mpweke, as-samadu, mwenye kutegemewa katika haja zote na kukusudiwa kwa kila shida, alladhi, ambaye lam yalid, hakuzawa, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzawa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hakuwa yoyote ni kifani chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu akisema maneno hayo. Maneno gani? Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Neno ndo hilo. Allahumma inni as'aluka, e Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba wewe kwa sababu mimi nashuhudia hapana mola ila wewe, Mola ambaye ni mpweke mwenye kutegemewa kwa haja zote, ambaye hakuzaa wala hakuzawa, na wala hakuna yoyote anayefanana na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu akisema maneno hayo, faqala, Mtume akasema, akamwambia yule mtu, laqad sa'alta Allaha bilismi alladhi, wewe leo umemuomba Mwenyezi Mungu kwa jina ambalo idha suila bihi, akiombwa kupitia jina hilo, a'ta, anatoa. Wa idha du'iya bihi, na akiombwa kupitia jina hilo, ajaba, hujibu Mwenyezi Mungu. Umeona ismullahi al-azam. Kwa hiyo unapata tabu, au mimi napata tabu, au yule anapata tabu, tunazunguka kweli kweli kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine sisi kwa nafasi zetu, anakuja mtu anakuambia, bwana nitafutie ile dua ile yenyewe kabisa ile ya uvunguni hiyo. Mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maneno mepesi tu, sema maneno hayo. Hiyo ndio dua ya ndani ya uvunguni. Usipate tabu, shekhe nipe ile yenyewe. Maanake tunapata tabu, kila mtu ukimwambia ni baba nataka ile. Zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha na kuweka wazi anapatikana? Hakuna anayepatikana zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia yule mtu, wewe umemuomba Mwenyezi Mungu leo kwa jina ambalo akiomba Mwenyezi Mungu kupitia jina hilo, ata, hutoa. Wa idha suila bihi ajaba, na akiomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa jina hilo hujibu. Haina haja mimi na wewe tukahangaika sasa tukatafuta madua, tutapewa madua mazuri mazuri kwa ijaza kutoka kwa mashehe zetu. Hii ijaza anaigawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijaza hii ya wazi kabisa. Basi tu shetani huwa ana nguvu akakufanya wewe kila ulichokuwa nacho mbele ukiona kidogo kitoto katiti hakina maana yoyote, ni jambo kubwa sana. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsikia mtu akamwambia tena, inavyoonekana dua hii hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika zile sunna takririya, sunna za takriri, kwamba mtu anafanya au anasema jambo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu yeye Mtume analikubali, ndio kama hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuitumie dua hii na ikariri kariri hii ili ihifadhi, uwe unamuomba Mwenyezi Mungu. Na namna yake ni nini? Kama tulivyosema kule, unaomba dua yako unayoitaka, kisha unamwambia Mwenyezi Mungu kwa maneno haya: ya Rabbi, mimi sina kazi, mfano ya Rabbi, mimi sina watoto, au Mwenyezi Mungu nao watoto lakini hawanisikii, hawanitii, au nayo kazi hainilipi, au tuna mambo mengi sana. Mimi imamu msikitini, lakini mpaka sasa hivi maisha magumu, sina mshahara, waumini hawanikubali. Fanya vitu kama hivyo we, au mimi mwalimu wa madrasa, mwalimu wa madrasa kama unavyomjua Mwenyezi Mungu. Ukishamaliza sema hivi: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu atakuwa amekukubalia kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya mwisho katika kipindi chetu cha leo, tusiwachoshe, kuhusiana na Ismullahi al-A'zam, jina la Mwenyezi Mungu tukufu. An Muadhi ibn Jabal. Hii imepokewa kutoka kwa Muadhi bin Jabal, kijana ambaye alipendwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muadh ibn Jabal ambaye ndio alamu minna katika halali na haramu. Sawa, alikuwa akijua sana nini halali nini haramu. Ndio mwanasheria ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkubali huyo. Anasema kwamba Muadh bin Jabal siku moja alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu kama hadithi iliyopita. Nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu mmoja akisema haya: ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu na kukirimu, ewe mwenye utukufu na kukirimu, ya dhal jalali wal ikrami, ewe mwenye utukufu na kukirimu. Katika dua yake ya dhal jalali wal ikram, anaomba maneno hayo. Faqal, Mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam akasema, qad istujiba laka, tayari ushajibiwa.
Sal, ayaomba sasa. Kadistujiba laka, ushajibiwa tayari, Mwenyezi Mungu anakusikiliza. Tia maneno hapo hapo, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal haya haya. Mtume anamwambia haya, omba hapo hapo, ushajibiwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Zote hizo ni katika ahadithi na ziko zingine nyingi sana zinaelezea majina ya Mwenyezi Mungu matukufu. Kwa hiyo wanachuoni waliopita ndo akachukua kipande kama hiki, utakikuta katika Nabahani kule, hakuna ya dhal jalali wal ikram, ipo imetiwa kwa mashairi mazuri kabisa na watu wanaitikia Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Ushirikina unatoka wapi? Kwamba hili jambo halifai kivipi? Ni kwamba watu wamechukua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakayafanyia kazi, wakayatia katika utungo, katika nadhmi, katika ushairi, ili mtu apate nafasi pia ya kuhifadhi na kuyaweka kichwani. Wacha kuhifadhi shairi nyinginezo za kina Andanenga, za kina nani, zile zijue jue tu, lakini ukahifadhi ukajipotolea, hifadhi mashairi haya ya Allahu ya Allahu ya Allahu, au hifadhi yale mashairi ya takhmis inaitwa Asmaullahi Alhusna. Yako mashairi mengi tu yamewekwa, wewe tu wanafikiri ni mashairi, kumbe ni dua. Isipokuwa wanachuoni waliotangulia walikuwa wanatupenda, wanatuhurumia, wanajua hawa watu hawa ni tabu kuhifadhi majina 99, wakayatia katika utungo ili kwetu sisi iwe wepesi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.